Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Tena mtuone.
Kwa sababu
Maji yale ya mvua ambayo yamekuja, kwa hiyo linakuwa limekaa, watu wanatumia kufua tu, wanafanya nini? Hawana pa kwenda, mabwawa tu kama kawaida.
Watoto wakati mwingine wazazi hatupo, hatuwaruhusu kuja, lakini wanakuja kutokana na hali yao ilivyo. Hali yetu duni kwenye maji.
Twende kwa yule, twende kwa yule.
Hasa kama tunafanya hatari ya hali ya juu. Unaona hali ya hatari hiyo. Nimeingia hapa. Njoo, nimeingia hapa baba. Hapa nimeingia ndani ya shimo. Hujui kama hatari hii mheshimiwa? Hii hatari tosha, unaliona bwawa hivyo? Kuja kufanya kizunguzungu tukaingia shimoni, itakuwa bahati mbaya, itakuwa kusudi.
Magogo ashakuwa
Magogo mabovu hayo. Unaona hii hali yetu iliyo ya Pangani, mshimo kama huu. Watoto wakati mwingine wazazi hatupo, hatuwaruhusu kuja, lakini wanakuja kutokana na hali yao ilivyo. Hali yetu duni kwenye maji. Tena mtuone.
kwa sababu maji haya haya wanapoa ng'ombe, umeona hapo?
Ng'ombe na sisi tunakunywa.
Na halafu mheshimiwa,
Hatuna maji, maji ya kugaiwa, wamtegemea cha ndugu hufa masikini.
Hadi hivi sasa hivi majumbani mwetu mukavu, tunatoka alfajiri tunakwenda kuteka maji. Nakwenda zangu skuli, nikafika darasani nasinzia, watoto wanacheka kwa kwenda kuteka maji. Maji hatuna, hatuna maji. Hicho ni kilio chetu kikubwa, watu wa Pangeni.
Imani sasa hivi na ZAWA ishakuwa inatutoka kwa sababu hicho kisima kina mwaka wa 7. Hawa wanasema tu watano wangapi, lakini mwaka wa 7. Na tushakuwa hatuna imani nao, kwa kila siku tunaambiwa kesho, kesho kutwa. Tangu tuna watoto wachanga mpaka washakuwa wakubwa hawafahamu swala la maji. Kwa hiyo kiufupi, viongozi mfuatane na wazawa kwa marekebisho, muwarekebishe kama wapi kuna makosa yatengenezwe.
Jina langu Yusufu Mshamba Makame, umaarufu anaita Kizungu, naibu waziri. Nisikilize kwa makini. Utapokuja tengeza kisima cha maji kile chetu sie, mashine zetu wanakuja zitia pale, uziangalie na ZAWA hilo. Wanatutilia mashine tuka kwenda hujenda kule, umeme ukaingia tu, maji yatafika msikitini pale, huku hayaji. Lakini walipotia wenyewe TASAF, tunafungua pale maji mchangani yanamwagika. Lakini maisha ya sasa yanapata mjanja, wakaondoka nayo.
Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari Omari, fundi mkuu wilaya Kaskazini B.
Nyasini ili akatuambie, kwa sababu kama maji hayafiki ina maana ZAWA achukue jitihada sasa za maksudi kuhakikisha na huku maji yafike. Hapa afisa maji wilaya kwamba we ukifungua maji wamuhakikishia yeye kwamba maji haya yafika mpaka Pangeni, lakini wananchi wa Pangeni wana takriban miaka 6 sasa hawajayaona maji ya ZAWA.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo hapa tulikuweka laudi hapa watu wote wakusikia.
ndio, ndio. Haya sasa,
Tuhakikishie weye kwamba maji wakati unapoyafungua ukitoa huduma ni kweli yafika Pangeni, na kama yafika we ulijiridhisha kiasi gani kwamba wananchi wa Pangeni wapata maji.
ndio. Haya sasa,
Lakini siasa hizi tupo Pangeni, waweza ukatufungulia kidogo tukayaona?
haya ndio maji tukifungua sasa tutakeseli watu, tutakera watu wa Kinyasini na Kisongoni sana zamu yao.
Ehe. Hapana, sie tunataka tuyaone tu, subiri, sie tunataka tuyaone tu kwa muda. Je, nguvu yako ya maji huko ukifungua, kwa hiyo nguvu ulio nayo yafika Pangeni, halafu utatukatishia utawapa wao.
Haya sasa, kwa hiyo tukafungua sasa hivi kwanza.
Fungua kidogo tuone kweli maji yana nguvu yafika, na kama hatujayaona, kwa sababu sisi tupo kwenye mifereji, tutajua kweli maji hayafiki. Wataalamu wapo hapa, wataandaa mbinu mbadala hasa kwa kipindi cha Ramadhani kuhakikisha basi na wananchi huku wapata. Kwa hiyo wewe ulipo popote sasa hivi kakae saiti ufungue kwa muda na uyaamrishe hasa maji yafika Pangeni, ili wananchi wa Pangeni waone.
Haya,
Ikiwa hayafiki sasa tutajua maji hayafiki Pangeni.
haya,
Haya, tutakusubiri sisi, tupo site na wataalamu wako wote tunao hapa.
haya, haya, ningojee kama dakika 10 tutakufika kwenda kwa mashine yani.
Haya, asante. Asante sana watendaji wote wa mamlaka ya ZAWA. Niwaambie tu haiwezekani wananchi wetu kutumia maji haya ambayo twahisi hayako salama Wanyama wanakunywa hapo hapo na wao wanatumia maji hayo hayo. Na baada ya ufuatiliaji tumegundua kwamba tatizo ni dogo tu, isipokuwa ZAWA bado hamjajipanga. Niwaambie jipangeni na ufuatiliaji ili wananchi wetu waondokane na kadhia hii ya maji, kwa sababu maji wanayotumia hayako salama.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.